Baba, kitu yenyewe iko kwa roho yako ni bora utuambie. Amen. Hakuna shida yoyote. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni muombaji, ni sawa, unaweza tuwa na hiyo nafasi. Amen. Si mnaona tuko na wageni wengi. Acha watuambie majina na mahali wametoka, na ya tatu kama wamekuja kusalimia huko au wamekuja kuishi na sisi ni vizuri. Acha tuanzie kwa mzee.
Haleluya. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa jina mimi naitwa Sweti wa Mihalano Bendera. Ya, nimetokea Kentucky, Louisville. Nimehamia hapa. Ya. Na najua mara yangu ya kwanza kushiriki katika hii kanisa, mimi ni mgeni leo na nitaendelea kushiriki na nyinyi pamoja. Ya. Huyo hapa ndo mke wangu na watoto wangu hao na wengine wako chini na familia kubwa. Haya, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Zaunda Sweti. Tunatokea Kentucky kama alivyosema mume wangu, tumehamia hapa na tuna familia nzima, lakini kwa leo sisi sio wageni tena, tumeshakuwa watoto wa nyumbani, tutarudi kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, mimi kwa majina naitwa Gabon Freeman Elias, natokea Oregon, Portland. Mimi ni muumini kutoka kanisa la The Church of Jesus Christ maarufu kama Mormoni, na nimehamia hapa Arkansas na nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wetu amekuja naye tunamkaribisha na akaribie na Mungu atupee baraka. Kwa hiyo kipindi tumefikia, namuomba asimame sasa, amalizie akikaribisha wageni. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mara nyingi huwa nasikia na huwa watu wanasema kwamba nyumba isiyokaribisha wageni, hiyo nyumba haina baraka. Na tunapokaribisha wageni, hiyo ni ishara na ni alama kwamba kuna baraka fulani. Bwana asifiwe sana. Kabla hata hatujaenda kwenye taratibu zetu za kusema moja mbili tatu kuwakaribisha, mi naomba tu nimrudishe nyuma ndugu ambaye alisema nina familia kubwa. Wanaosimama hapa ni baadhi ya watoto wangu, watoto wengine wamebaki, sijui wako chini. Ningeomba na wao waweze kusimama ili tuwakaribishe, kwa sababu na wao ni sehemu yake na hawezi kuacha. Unajua Musa na Aroni walipokuwa wakienda kuomba kwa Farao awaache waende na watu wao, walisema sisi na watu wetu, sisi na vijana wetu. Hawakuacha vijana nyuma, sisi na vijana wetu, na hawakuacha na mifugo yao na mali zetu zote. Twende wapi? Twende tukamwabudu Mungu jangwani. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa na familia yako, unapokuwa na maisha yako yote, ilete ili yote uweze kuja nayo kwa Mungu. Anaposimama hapa ni mbele za Mungu, anasema kwamba nitakuwa na ninyi hapa.
Wote yeye na sisi ni watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kuona kwamba watoto wake wameshakuja nao, nije twende na taratibu zetu. Wote tuko wandugu, na Mungu mwenyewe aliyewaalika kuja hapa leo ana kusudi lake. Niseme kwamba mjisikie huru, mjisikie hapa mko nyumbani, na muendelee kujisikia huru na kuendelea kuwa nyumbani kama watoto wa nyumbani. Twende na taratibu, hatuwezi kuacha wageni tu wawe wima na sisi tukae chini. Haya, wote tusimame ili tuweze tukaribishana. 1, 2, 3. Karibuni wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Hamjambo wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Jamani, kila mmoja na kile kipaji ambacho Mungu alimpatia, mje navyo mkamfanyie Mungu kazi kanisani. Bwana asifiwe sana. Na mjisikie furaha ya kufanya kazi ya Mungu. Amen.
Ya, asante. Tunaweza rudi kwa viti. Bwana Yesu asifiwe.